Naam, itoshe tu kusema ni Alhamisi ya tarehe 13 mwezi wa pili mwaka ni 2025. Hujambo na karibu sana mtazamaji wa Mlimani TV katika kipindi hiki cha Mlimani Leo Asubuhi, na hiki kikiwa ndicho kile kipengele chake cha kwanza kabisa cha yasemavyo magazeti. Jina langu ni Emmanuel Mwela. Karibu basi mtazamaji tuweze kuangazia kwa pamoja kurasa za magazeti tulionayo hapa studio kwa siku hii ya leo. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa iliyopewa uzito katika ukurasa wa mbele ni NFRA yatoa uhakika upatikanaji sukari. Upatikanaji sukari vipi? Basi ukurasa wa 20 unao ndani wa taarifa hiyo. Na habari nyingine iliyoandikwa ni biashara Tanzania na Saudia yazidi kunoga. Yazidi kunoga vipi? Basi ukurasa wa 7 unao ndani wa taarifa hiyo. Lakini taasisi 551 zatumia nishati safi kupikia. Zatumia nishati safi kupikia vipi? Ukurasa wa 8 unao ndani wa taarifa hiyo. Lakini habari nyingine iliyoandikwa hapa ni mabalozi wawapongeza Samia na Dr. Nchimbi. Na katika vidokezo, rais kuongoza ujumbe mkutano wa AU nchini Ethiopia. Ukurasa wa 7 unao ndani wa taarifa hiyo. Na nikizigeukia sasa kurasa za nyuma kunako michezo na burudani, ni Fadlu anawaza ubingwa tu. Ni ubingwa upi anawaza Fadlu? Basi jipatie nakala yako ya gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ili uweze kujua ndani wa taarifa hiyo. Lakini pia JKT na Singida Black Stars kibarua kigumu. Ni kibarua kigumu vipi? Ukijipatia nakala yako ya gazeti hili utaweza kujua undani kabisa wa taarifa hiyo. Na habari nyingine iliyoandikwa ni Miloud awapa neno mashabiki. Awapa neno mashabiki vipi? Basi ukijipatia nakala yako ya gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, utaweza kujua undani wa taarifa hii. Na tukiangazia katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa iliyopewa uzito katika ukurasa wa mbele ni mabalozi wawapongeza Rais Samia na Dr. Mwinyi. Wawapongeza vipi? Basi ukurasa wa 4 umekuja na undani wa taarifa hiyo. Na habari nyingine inasema Wasira apiga nyundo, no reform no election. Anamaanisha nini? Basi ukurasa wa 4 unao ndani kabisa wa taarifa hiyo. Na habari nyingine iliyoandikwa hapa ni Watanzania wanataka siasa za kujenga na si kupotosha kwenye uchaguzi wa mwaka 2025. Ukurasa wa 16 umebeba undani kabisa wa taarifa hiyo. Na habari nyingine imeandikwa hapa, bunge lapitisha mswada marekebisho ya sheria ya usimamizi wa mazingira. Sheria ipi imerekebishwa na kwa namna gani? Ukurasa wa 3 umekuja na undani kabisa wa taarifa hiyo. Na nikigeuka sasa katika kurasa za nyuma kunako michezo na burudani, mchezo wa Simba na Dodoma Jiji waahirishwa. Ni sababu zipi zimepelekea kuahirishwa kwa mchezo huo? Jipatie nakala yako ya gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, ili uweze kujua undani kabisa wa taarifa hiyo. Lakini habari nyingine iliyoandikwa ni mpinzani timu ya wanawake Tanzania kujulikana leo. Atajulikana lini na saa ngapi? Basi leo gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, linao ndani kabisa wa taarifa hiyo. Na tukiangazia sasa katika gazeti la Uhuru, ukweli daima, habari kubwa iliyopewa uzito katika ukurasa wa mbele ni Marekani na Uganda na Algeria pamoja na India za sifu uamuzi wa CCM. Za sifu vipi? Ukurasa wa pili umekuja na undani kabisa wa taarifa hiyo. Na habari nyingine imeandikwa Biteko anadi fursa za uwekezaji nishati. Na katika vidokezo, Rais Samia achagiza mapinduzi ya nishati safi Afrika na nishati safi yajadiliwa. Ukurasa wa pili unao ndani kabisa wa taarifa hiyo. Na habari nyingine imeandikwa waziri mkuu azidi kuvutia wawekezaji. Azidi kuvutia wawekezaji vipi? Ukurasa wa pili unao ndani wa taarifa hiyo. Na sasa natupa macho katika kurasa za nyuma kunako habari za michezo na burudani, ambapo habari kubwa inasema Chasambi aanika siri ya kocha Fadlu. Ni siri ipi ameianika Chasambi? Basi unaweza ukajipatia nakala yako ya gazeti hili ili uweze kujua undani kabisa wa taarifa hiyo. Lakini habari nyingine iliyoandikwa hapa ni Karia atoa msimamo wake Taifa Stars. Ni msimamo upi ameutoa Karia? Basi jipatie nakala yako ya gazeti hili ili uweze kujua kabisa undani wa taarifa hiyo. Na nikiangazia sasa katika gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kubwa iliyopewa uzito katika ukurasa wa mbele ni vuguvugu la mabadiliko. Na katika vidokezo, Chadema yatangaza msimamo wake kuelekea uchaguzi mkuu 2025, na Lissu afunguka milango kwa wanachama wapya na aomba michango kuendesha mapambano.
Na Wasira na Heche wazidi kutifuana. Ukurasa wa 4 unao ndani wa taarifa hiyo. Habari nyingine iliyoandikwa hapa ni uzembe na dosari za usanifu zaleta hasara ya mabilioni. Watumishi MDH la wakuta jambo. Ni jambo lipi hilo limewakuta? Basi ukurasa wa 3 umekuja na undani wa taarifa hiyo. Lakini habari nyingine iliyoandikwa hapa, Banduka azikwa na akiacha alama zake kiutendaji. Alama zipi hizo? Basi ukurasa wa 5 wenyewe umekuja na undani kabisa wa taarifa hiyo. Na nikimalizia sasa na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti hili ni maalum kwa ajili ya michezo na burudani. Habari kubwa iliyoandikwa hapa, ukipigwa umekwisha. Ukipigwa umekwisha vipi? Jipatie nakala yako ya gazeti hili ili uweze kujua kabisa undani wa taarifa hiyo. Lakini Master Man U wameamua. Wameamua vipi? Ukijipatia nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani utaweza kujua undani wa taarifa hiyo. Lakini wakala wa ngoma atoa msimamo. Ni msimamo upi wameutoa wakala wa ngoma? Basi ukijipatia nakala yako ya gazeti hili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani unaweza kujua undani wa taarifa hiyo. Mpaka kufikia hapo mtazamaji, ndiyo tamati ya Yasemavyo Magazeti asubuhi ya leo. Jina langu ni Emmanuel Mwela, nikusihi tu endelea kuitazama na kuifuatilia Mlimani TV kwa vipindi bomba kabisa vya kuelimisha na kuburudisha. Kwaheri.